Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki moja hivi, anajiita ni Sanuka na Chapo, ni watu wa Twitter hawa. Amekuja hapa kuongelea kuhusiana na issue ambayo siku ya jana IBRAH pia aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba maisha yake ya muziki yamekuwa ni magumu sana. Na amekuja au jamaa yeye ambaye anaitwa Sanuka na Chapo anasema kwamba kipindi kile ambacho IBRAH aliweza kutoa nyimbo au aliweza kutambulishwa rasmi ndio kipindi kile kile Zuchu pia aliweza kutambulishwa. Lakini ukiangalia IBRAH ana kipaji, anaimba vizuri, ana sauti nzuri, melody kali, lakini mwisho wa siku kijana huyu haendelei, hafiki popote. Na ukiangalia Harmonize au Dogo yupo kwenye lebo ambayo ni kubwa, ina msanii mkubwa ambaye ana jina pia. Kwa hiyo unajiuliza ni kwa nini IBRAH amekuja kuzidiwa mbali sana na Zuchu. Zuchu sasa ukiingia hata kwenye YouTube yake channel anakuwa ana kama total views milioni 500 plus hivi. Just imagine amekaribia kufikisha naye bilioni 1, na maana yake kufikia mwakani basi huenda akafikisha hiyo 1 billion views kwenye upande wa YouTube. Sasa huyu Sanuka na Chapo amesema kwamba sijui nini kitokea kwa dogo IBRAH, sababu ana kipaji na yupo sehemu sahihi, na alianza safari yake ya mziki wakati mmoja na Zuchu. Ni kama ameganda sehemu, hatoki, hatua haziendi, japo ana mikwaju mikali, ameachia back to back pamoja na EP, lakini wapi, si dogo nini kilimsibu yeye. Lakini na Harmonize hicho kielezeaga ni kwamba huyu dogo au IBRAH yeye changamoto yake ambayo anapitia ni kutolipwa pesa zake na makampuni ambayo waliingia ubia wakafanya kazi. Waliingia makubaliano kwamba bana, tutakuwa tunalipa hivi percent hii na hii mtakuwa mnachukua, lakini mwisho wa siku pesa haionekani. Huyu hapa anasema kwamba unahisi kwa nini IBRAH hana mafanikio makubwa kwenye mziki wake aliona kama alionayo Zuchu au hata nusu ya Zuchu wakati walitoka kwa wakati mmoja. Wanasema kwamba point ni zile zile, lack of capital, poor Harmonize support, poor communication with fans and land alienation kwenye mziki. Wanasema kwamba si nilisikia amekuwa hadi akaanza kumvimbia Rayvanny, sasa hivi kiko wapi? Tatizo lao hawa wanafikiri labda ukihiti mwezi mmoja ndo tayari umetoka, wajue kuna kushuka na kupanda. Wanasema kwamba baada ya kutoa kale ka one night stand kaanza kuingia na mabifu na haya mabosi wake, ndio huyo sasa anatafuta tu wanawake wenye makalio. Bosi wake yuko busy kutafuta wanawake wenye makalio na sio kufanya kazi. Wasema yeye hana so jamani, bosi yuko busy na makalio tu, badala hata kumsupport kijana wake, yeye yuko busy na makalio. Wasema babake anawaza tu mademu wenye makalio, muda wa promotion hana. Yani ndo hapo hapo anapokuja kufeli Harmonize. Yani yeye haangalii kazi yake inaendaje. Wasema kwamba dogo hanaga discipline, nilimkutaga Mbezi Beach Makonde, Konde HQ, nikamwomba picha kanifungia vioo. Yani hapo tu ndo nikaona huyu dogo hata akifulia siwezi nikaumia. Zuchu ana mafanikio gani kwenye mziki? Wanaposema kwamba eti IBRAH afananie mafanikio na Zuchu, Zuchu ana kitu gani? Wasi kwamba nikuulize swali ndugu yangu mtangazaji, ulishawahi kumwona Zuchu anaingilia magomvi yasiyomhusu hata mara moja? Hawezi kufanya huo ujinga. Sasa huyu dogo IBRAH alishawahi kumtukana Rayvanny bila sababu zozote, maana ugomvi ulikuwa haumhusu, akajitoa kichambo, akajua Rayvanny ni mtoto mwenzie, akapigwa juu juu. Sasa hivi anaonekana kama mavi tu, yani hana thamani tena. Konde Boy naye amemwachaniza dogo wa watu maskini, hata kumsupport hakuna. Kwamba mam, napenda sana nyimbo za IBRAH, kusema kweli Harmonize TZ ni mpuzi sana, hajui kubrandi wasanii wake na ni binafsi muda wote, anawaza wanawake wenye makalio tu, lebo inakufa taratibu. Yani huyu ndo changamoto zake ambazo yupo nazo. Wasema IBRAH hahitaji msaada wowote. Hatujasahau ni level za kina Skiibii. Maisha magumu ya sanaa yanatoka wapi? Sasa IBRAH si yupo kwenye biggest label. Label ina signing skills ambazo hakuna anayezifikia. Kifupi hakuna magumu yoyote.
Biggest artist. Wewe ni msanii mkubwa sana, endelea kupambana, utafika mbali. Diamond kawekeza millions kwa Zuchu, kamfanya amekuwa mkubwa, amembrandi sana mpaka sasa hivi bado anaendelea kumbrandi tu. Wasema kwamba sasa Zuchu si anauchi yeye, lazima asapotiwe na wanaume wengi tu. Kama huwezi kushukuru waliokusaidia, ni ngumu kujitolea kuwasaidia wengine kwa kuwa unajiona umemaliza mchezo. Kwanza alikuja na dharau, hajui yeyote anaweza kuwa bosi wake. Sasa mwache aolewe humo humo mpaka msanii. Okay. Tatizo Konde Boy anawekeza kwenye makalio ya watoto wa kike, vijana wapati promotion kubwa kama lebo nyingine. Pesa zinazoingizwa zote zinatiliza kwenye makalio ya wanawake tu. Wanasema kwamba jamani, IBRAH japo watu wengi wanasema yupo sehemu sahihi, ila kwangu nakataa cause ngoma anazotoa zinakosa support kutoka kwa bosi wake, na pia hapati show zinafanya awe busy na fans wake zitakazompa maokoto, lakini Harmonize ndio hivyo kashamtelekeza dogo wa watu maskini. Wasema IBRAH ni bonge moja la mstar na ana migoma ya kimataifa sana tu, na iko tu ndani. Management inachagua ngoma mbovu ndo anaambiwa hii itoke, na mkataba wake ndo wa ngoma 2 kwa mwaka. Na usichokijua IBRAH anakula ila ya YouTube, anakula hela ya YouTube, ila hizo za platform zingine zote hapati hata 10. Kusema labda anaweza kuachia kazi kwa gharama zake ye mwenyewe, pesa anayoipata IBRAH ni ndogo sana, hawezi hata kununua IST. Nakubali sana huyu jamaa, ila Harmonize anajiangalia ye mwenyewe tu, wala haangalii wasanii wake ambao amewasaini. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya kina IBRAH waweze kushindwa kupiga hatua kwenye mziki wao. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kulike na kuendelea kuenjoy taarifa hizi ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Again. See you, ciao.